Mara ya kwanza Tanzania, furahia internet yenye kasi zaidi ulimwenguni ukiwa ofisini na rauta ya 5G. Pakua na kupakia mafaili makubwa kwa ajili ya biashara yako au ofisi, na rauta yenye uwezo wa kuunganisha hadi vifaa 200 kwa wakati mmoja bila kikomo, na yenye kasi ya kuwezesha kufanya shughuli zako zote za kiofisi kama kufanya mikutano ya video bila kukatakata kwa urahisi na rauta moja. Kwa msaada zaidi.
Tunatarajia pia kuanza huduma zetu kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma ifikapo tarehe 25 mwezi Julai. Kwa hiyo kutakuwa na kundi kubwa la wananchi mbalimbali. Basi mimi napenda nimalize hivi kwa kusema twendeni tukapande treni yetu, tuitunze, tuithamini. Hii ni slogan ambayo tutakakuwa tunaitumia katika kampeni yetu yote kuhusiana na huduma zitolewazo na Shirika la Reli Tanzania.
Kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha huduma za usafiri wa treni katika reli ya kiwango cha kimataifa SGR zinaanza mwisho wa mwezi wa Julai, kwa maana ya kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Naendelea kuchukua hatua kadhaa, kwa maana ya shirika tutachukua hatua kadhaa, na mojawapo hii ambayo tunategemea kwamba tutaanza tarehe 14 Juni, kwa maana ya Ijumaa. Hii itatupa learning curve kubwa sana katika uendeshaji, kwamba anapokuja mheshimiwa, vitu vingi kama tutakuwa na changamoto tutakuwa tushaziona na kuzitatua mapema. Katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, shirika lina utaarifu umma kuanza kutoa huduma za awali za usafiri wa treni katika reli ya kiwango cha kimataifa SGR kwa Dar es Salaam Morogoro ifikapo tarehe 14 Juni 2024. Kwa hiyo ndugu wananchi, tunazungumzia hapa siku mbili zimebaki, tutaanza uendeshaji wa awali ambao unaanza baada ya shirika kujiridhisha na utayari wa miundombinu, vitendea kazi kwa maana ya vichwa na mabehewa ambao nafikiri baadaye tutaenda kuona hapo, kwa lengo la kujifunza na kukamilisha matakwa ya kisheria, kuhakikisha vitendea kazi, njia na mifumo ya mawasiliano vinafanyiwa majaribio kabla ya uendeshaji ili kuhakikisha usalama wa abiria. Mabibi na mabwana, abiria wanaweza kukata tiketi, nafikiri nimejaribu kuelezewa hapa, ya kwa njia ya mtandao au kupitia madirisha ya kukatia tiketi ndani ya station. Kupitia njia ya mtandao, abiria atatakiwa kukata tiketi wiki moja au siku tatu kabla ya safari ili kuepukana na msongamano wa station. Kwa maana hapo tunasema tu Watanzania kujifunza kuplani safari. Najua kwamba tutakuwa na mwelekeo mkubwa sana wa watu. Sasa badala ya kuja kunalalamika sisi tiketi zimejaa, basi plani safari yako. Plani safari yako, unakata tiketi, unakuwa na amani. Na hivi vile kama nilivyosema kwamba itaepusha kwamba unakuwa na umejipanga vizuri, lakini vivyo mwishoni unasema mbona tiketi hazionekani? Obviously watu watakuwa na safiri. LATRA wameshatangazia nauli zetu, kwa maana mamlaka husika. Shirika linaendelea kuwajulisha umma ili kuboresha zaidi upatikanaji wa huduma zetu katika kuhakikisha usalama wa miundombinu, mabehewa na hali na mali zetu. TRC tumezungumzia kuhusu kwamba kuna vitu gani ambavyo tumeshachukua hatua sasa hivi, lakini kikubwa zaidi ni kwamba katika uwekaji wa CCTV maaskari wetu watakuwepo, lakini vile vile tutakuwa na chumba maalum ambao tutakuwa tunaangalia treni zetu movement zote kwa masaa 24. Kwa tutegemei kwamba kutakuwepo na hali yoyote ya kuashiria kutokuwepo na usalama kule kwenye miundombinu. Pamoja na kufanya doria, stesheni zetu zote zina vituo vya polisi, na imani kwamba mkuu wa polisi, kwa maana kitengo chetu cha reli, kutakuwepo na utaratibu kwamba tutakuwa na maaskari hata huko njiani, lakini tutakuwa na doria, maaskari watafanya doria.
On top of that tutakuwa na walinzi ambao watakuwa nafanya na wenyewe masaa 24. Nasema hivyo kwa sababu najua kuna watu watataka kujaribu kuona kwamba tumejipanga vipi. Na tungependa tuonyeshe mfano baadhi ya watu wachache ambao wanataka kutujaribu. Kwa swala la usalama kwetu ni jambo la muhimu sana. Treni yetu ya zamani itaendelea kuwepo na watu wataendelea kuitumia, kwa sababu ndio treni pekee ambayo inatufikisha Mwanza, inatufikisha Mpanda, Katavi, inatufikisha Kigoma. Watu wataiondoa. SGR haijaja kusubstitute au kuiondoa MGR, treni ya zamani. Sasa kule kuna utaratibu tofauti kidogo, mafurushi makubwa. Huku hatutaruhusu hiyo kitu, au mtu aje na vyakula sijui, hatutaruhusu hiyo kitu. Ungependa kwamba treni hii kwa pesa ambazo zimetumika sisi za pesa zetu wote sisi wa Tanzania tuitunze. Najua kutakuwa na rationale ya kuzungumza, mbona hii sasa inakuwa hivi inakuwa hivi, lakini tutakuwa very strict. Tutakuwa na skani pale chini, haitakuwa kama ile ya zamani unapita tu una skani, tunataka ujue una nini. Hata ruhusiwa mtu kuingia na silaha kule. Nafikiri jeshi letu la polisi litakuwa na utaratibu tofauti, watu ambao wanatembea na silaha airport, unajua. Kwa kuna vitu ambao tutaandika pale ambao haviruhusiwi kuingia kwenye train. Tutaweka vijana wetu pale, mtu kuelewesha kama kuna mzigo wako litabaki pale. Either ubaki mzigo wewe uende au baki wote nyinyi. Lakini hatutakuwa na compromise na standard. Sasa LATRA wametangaza nauli za daraja la kawaida, lakini tutakuwa na treni za aina tatu. Tutakuwa na treni za kawaida ambazo zinasimama kote. Lakini tutakuwa na treni za express. Express itakuwa na maana ya coaches, zitakuwa na coaches ambazo zinaondoka, ikitoka hapa inasimama Morogoro, Morogoro Dodoma. Lakini tutakuwa na treni nyingine ambayo is a bit high class. Unasema ya mchongoko ile. Tushaanza kuifanyia testing sasa hivi. Nafikiri tarehe 16 mwezi huu ndani ya wiki moja tutapokea zingine mbili. Mle ndani kuna klasi mbili, kuna economy na business. Lakini nyingine ina business lakini kuna loyal business. Kwa kuna sehemu ambayo wanakaa watu 48 tu, kuna sehemu nyingine wanakaa chini ya watu. Kwa hiyo zitakuwa na bei tofauti. Business tutaenda kwa 70,000. Na business maana yake jamani, sisi tunaelewa jamani, business 70,000. Katika ile ya mchongoko ile tutakuwa na business kwa maana ya business ya kawaida, lakini tutakuwa na loyal. Leo tutaenda kwa 120,000 na business ya kawaida itakuwa 100,000. Na itakuwa ni express ikitoka hapa Morogoro, Morogoro Dodoma. Tunajaribu kufanya hivyo ndugu waandishi wa habari, nataka ili mliweke vizuri. Tunataka kuaccommodate watu wote, kwa sababu sio kwamba tunalingana uwezo wote. Tunajaribu kuaccommodate watu wote. Kuna zile nauli ambayo imetangaziwa kutoka hapa siku ya around kwa 13,000 kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, 31,000 kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Wapo ambao walisema mbona ziko chini sana, wengi tu, lakini kuna wengine ambao wamesema hii safi, na kuna wengine ambao wachache wamesema bado ziko juu. Yaani 13,000 kwenda Dodoma, kwenda Morogoro bado wanasema iko juu. Sasa SGR haijaja kuchukua nafasi ya reli ya zamani, haijaja kuchukua nafasi ya mabasi, haijaja kuchukua nafasi ya ndege. Usafiri wote utakuwepo huo. Hiyo ndio maana ya maendeleo, kwamba watu wanakuwa na choice pana wanapotaka kufanya maamuzi ya kusafiri. Tutakuwa strict kidogo wa Tanzania, ili nisiwafiche kabisa. Na najua tu watu watalalamika kwa hiki tulichokijenga. Hatuwezi kuwa na mentality ile ile.
Mara si kuna mende, si kuna nini, hamna hicho kitu, haitatokea. Na nafikiri na sheria kwa sheria yetu ya reli, najua kwa sababu tumeanza hii kitu kampeni, tutaenda nayo mpaka tarehe 25 24 mwezi unaokuja. Na kila idara watakuwa naelezea upande wa sheria zetu, ukiharibu manake nini. Mtu anakuja na kiwembe, anakuja kukata kochi, yaani manake nini? Au mtu anakuja hapo anakuja kuchora chora kwenye nini huku, anakuja kwenye station anakuja kuchora chora. Kwa haya mambo yote haya yatakuwa na sheria yake.
Tunatarajia pia kuanza huduma zetu kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma ifikapo tarehe 25 mwezi Julai. Kwa hiyo kutakuwa na kundi kubwa la wananchi mbalimbali. Basi mimi napenda nimalize hivi kwa kusema twendeni tukapande treni yetu, tuitunze, tuithamini. Hii ni slogan ambayo tutakakuwa tunaitumia katika kampeni yetu yote kuhusiana na huduma zitolewazo na shirika la reli.